Upendo ndo huo, tujumuike, tusitengane, tusilete labda ustaa kusema we brand, msiba hauna brand yoyote. Msanii mwenzetu akiwa na jambo tukusanyike, awe hospitali awe wapi, tukusanyike. Ndio vitu vinavyotakiwa kwenye dunia. Hivi vingine vipo tu vya mjini mjini, lakini kifo hakina ujanja, kikwepeki. Na kifo sio cha mmoja, cha watu wote, uwe Mzalamu, Mdengereko, Mkristo, Msilamu, wote tunajumuika.
Na wale wasanii ambao hawafiki kwenye misiba mpaka sasa hivi, yani ustaa unakuwa mbele kuliko kushiriki shida.
Ngoja nikwambie, hivi vitu havina kumfundisha mtu, wewe mwenyewe utajifunza. Kwa hiyo ukisema hafiki na kwa kavyo tunamsemea mtu, yeye ni mkubwa, kama kajijua yuko kwenye tasnia ya sanaa, basi ataona watu wote tupo, kwa nini yeye afiki? Yeye mwenyewe nafsi itamsuta, lakini huna budi kumsemea mtu tu fulani afiki, haitakiwi kidini, haitakiwi. Yeye ni mkubwa, anaona ana wazazi, kazaliwa, anarudi nyumbani jioni, anasalimiwa baba shikamoo. Kwa hiyo lazima pale patamfunza kitu.